Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, Mr. Promises ataendelea kufanyiwa tu hivyo hadi 2027. Kama William Ruto atajaribu kubadilisha strategies zake, then makanisa yataendelea kufanya venye wanamfanyia saa hii. Venye tunataka tuangalie ndani ya hii video. You know guys, William Ruto amekuwa akipeana promises kwa Wakenya tangia William Ruto achukue ushukani, wakati ambapo Uhuru Kenyatta alimuhand over powers. William Ruto mambo yake ya kwanza ilikuwa fake promises. Alianza kupeana promises hadi wa leo. Usisahau ya kwamba William Ruto anaendelea kupeana promises, unaona, na ndio maana ndani ya hii video makasisi wanajaribu, kasisi anajaribu kushambulia William Ruto, anajaribu kumpea warning kwamba asipofanyia watu kazi, then mambo yake 2027 yatakuwa yamesahaulika. Unaona guys, tunataka tusikize, but kabla tuweze kusikiza guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that in this channel wewe ndo mtu wangu wa maana ambaye pia umekuwa ukinishikilia zaidi, umekuwa ukinisupport, umekuwa ukinisaidia usiku na mchana. Nikipost unaendelea kunisupport pakubwa. Na guys, support yako kubwa ndani ya hii video tafadhali ni kulike video. Ukitizama video ili kuonyesha kwamba tuna communicate, make sure una like video ili kuonyesha tunazungumza na wewe. Unaona watu wangu, so hapo hivyo utakuwa umenionyesha unaendelea kunisupport kila siku na kila saa wakati ambapo tunakuletea mageni ambayo yameweza kutokea. Kwa hivyo guys, William Ruto, the president of the Republic of Kenya, anajaribu kushock the nation wakati ambapo makasisi, maaskofu wanajaribu kadri ya uwezo wao, walikuwa wana warn William Samoei Arap Ruto, but William Ruto hakuweza kusikiliza, hakuweza kuendelea kucapture mambo ambayo hawa wachungaji wa Mungu walikuwa wanajaribu kumwambia. Unajua William Ruto aliingia ndani ya serikali na akitumia neno kanisa, so akaweza kupata support, full support kutoka kwa makanisa. Then saizi ameanza kudharau makanisa, anafanya kinyume na matarajio ya wachungaji. And that's why unaona wachungaji wameweza kuibuka, wengine wanaendelea kureject doo zake, wengine wanatamani even waamue kuchanga zile doo za kitambo ambazo William Ruto alikuwa anajaribu kupeana. Unaona, wakati ambapo alikuwa anatafuta support ya makanisa, wanatamani warudishe hizo doo. Unafikiria ni rahisi watu wangu? So mambo yamechemka zaidi. Hebu tuweze kusikiza kisha tuweze kuendelea zaidi watu wangu.
The president promised Kenyans a lot of things. The expectations of Kenyans were raised. The reality is that all could not be fulfilled at once. We advise, as the clergy, the president, if possible, to avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects and those areas that are closer to the hearts of Kenyans and focus on delivering results of achievements. At this time, we need to have a scorecard of what has been achieved. We note with great concern that corruption continues to undermine our development and erode public trust. The government's failure to decisively punish corrupt officials and recover stolen public funds is unacceptable. There seems to be a general feeling from Kenyans that the top leadership is involved in corruption, and that's why it is condoning this evil and shielding those who are found culpable, which may not be the case. It is time to walk the talk and be seen to slay the dragon of corruption in our country. Bold action is needed to restore integrity and confidence in governance.
Hapa serikali ya Kenya tunaweka milioni 300 kujenga landing site hapa Asat na kule Ogal. Tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na wanaweza kuendesha uvuvi kwa taratibu na njia ya sawasawa. Tumekubaliana vile vile Januari mwaka ujao tunawapatia milioni 800 ya mambo ya fish ports na mambo ya training na kusaidia wavuvi katika Lake Victoria hapa kuanzia kule Busia mpaka kule Migori. Tunaelewana? Na Kabonyo mimi niliwaambia tumeweka bilioni 1 hapa Kabonyo.
Ili tutoe fish fingerlings, tuweke restocking ya Lake Victoria na tuweke restocking katika ponds zenu, ndio tuwache kuagiza samaki kutoka China. Samaki ipatikane hapa Kisumu, imevuliwa na vijana wa hapa Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, ni ungwana kwamba Mkenya mwingine anaweza kwenda hospitali akaambiwa enda nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kulipa? Sio, ni dhulma. Na ndio tumesema under the new universal healthcare program, every citizen of Kenya will access healthcare, and we are going to make sure those who cannot afford to pay, the government of Kenya is going to pay for them, so that we can have equity and equality in the delivery of service. Na mimi nataka nishukuru Professor Anyang' Nyong'o. Hapa ndio tulianzisha mambo ya community health promoters. Leo tumefikisha Kenya mzima community health promoters 108,000 wanatusaidia kuinua afya kutoka chini kwenda juu, ifikie kwa kila Mkenya mambo ya afya. Tumekubaliana Kisumu? Tumekubaliana? Kilimo.
Unaona watu wangu, huyo ni Mr. Promises. Na ndio maana nasema guys, if William Ruto hata change strategy zake hapa nchini Kenya, then William Ruto is a one term president. Kwa sababu hakuna venye utakuwa unaenda kila county una promise, kila county una promise. Unaona, ukiangalia amekuwa akipeana promises hapo hivyo. Next year anasema milioni ngapi, bilioni ngapi, then hakuna kitu kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. So William Ruto mwenyewe anajitakia hii vitu zote ambazo zinaendelea kufanyika. Unajua William Ruto saizi hakuna mahali ambapo William Ruto atafika kisha apigiwe makofi. Atakuwa anaongea then akianza kutoka wanamfukuza kama Burukenge, anafukuzwa kama, unaona watu wangu. So William Ruto mambo yake yamechemka tena zaidi, na ndio maana unaona niko nakuja na video ya Omtatah jinsi ambavyo anasema pia ataenda kudeal na William Ruto 2027, yeye ako kwa ballot paper na ata make sure William Ruto hataiba kura yeyote. Unaona, niko narejea na hiyo video. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Usisahau kujiunga na hii channel ya Raipenda Evans Online TV kwa sababu ya kujua nini kinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Maybe William Ruto atakuwa anataka kuuza nchi ya Kenya, tutakuwa tunayoeleza moja kwa moja. Kwa hivyo guys, siku njema, bye bye.